Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyooka. Mungu hawaongozi wasiokuwa kweli. Ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna sidqa yahdi ila albirr, ukweli ndio unamuongoza mtu kwenye wema. Muongo mnafiki, alafu Mungu akuongoze, ngumu ngumu sana hii. Asidqu jihadun fi sabilillah, ukweli ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa niliwauliza kwa nini haya saba, kwa nini haya niliyotaja hapa hayamo humo kwenye hizo sharti saba za la ilaha illallah? Haya saba yanamezwa na hizo sharti zote, yanamezwa Yanamezwa hiyo atawakulu, alkhawfu, aridha, aladala, ashukuru, yanamezwa na haya saba. Kwa hiyo hayakuwa na nafasi ya kusemwa. Kwa mfano, subira inamezwa na sidqu. Utashangaa Mwenyezi Mungu anasema anaposema inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yuko pamoja kwenye subiri. Hapo kazungumza subira, lakini imejengewa ndani ya ukweli. Unasubiri mnafiki, alafu Mungu yuko na wewe. Subutu, Mungu gani? Sitaji kitabu leo jamani, mnaeleweka? Mnajua kinachowafanya watu wafilisike? Mtu ana mali nyingi ya kutosha, lakini unaambiwa, unamwona wewe, huyu jamaa alikuwa na mabasi 100, huyu jamaa alikuwa na viwanda 7, huyu jamaa alikuwa anamiliki makampuni. Ah, kweli Mungu bwana. Mnajua kinachomfanya mtu afilisike? Faqdu sidq, ni kukosa ukweli. Yaani ukimwona mtu alikuwa ni tajiri amefilisika, ujue wakati ni tajiri alikuwa na tabia ya uongo. Sheikh Ali, mbona unaniangalia sana? Yaani ndio kweli hivyo. Ukihitaji kitabu utakuja, lakini uje friendly. Usije kama mtu anataka kunozesha mtoto wako, njoo friend wangu. Usije kama baba mkwe nitatishika. Inaeleweka? Hiyo ndio daraja ya ukweli. Kwa hiyo hata kwenye la ilaha illallah kama huna ukweli utakuwa ni muflis tu. Unatakiwa unazo saba, lakini moja kama una ukweli ni muflis, haiwezi kuwa. Na ndio maana kule kaburini yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit.
Sallu ala nabi.
Alikuwa anasema la ilaha illallah uongo uongo. Tumalizia mwisho hapo, asidqu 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 birru birru kullihi, asidqu birru kullihi, ukweli ndio wema wote. Ukweli ndio wema wote, wema wote umo kwenye ukweli tu. Tunasali, unasali kutoa sala nje ya wakati, Mungu anakupiga kidongo. Fawailu lil musallina alladhi, kwa sababu umekosa ukweli. Unasali lakini una nini nani, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanafiki hao. Unafanya hivi unawaonyesha watu, umekosa ukweli Sheikh. Kwa hiyo asidqu birru kulli, ukweli ndio wema. Sasa mbona Nabiullah Ibrahimu kwenye masanamu kule aliwaambia man faala hadha bihaliatina Ibrahim, nani kafanya hii? Hakusema nimefanya mimi. Sasa hasema nimefanya mimi. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyefanya ndio mkubwa beba shoka. Hebu muulizeni kama atasema.
Na alipokwenda na mke wake, amefika kwa yule mfalme mwenye kupenda sana malaya, akamwambia wewe uko na wanawake hapa chungu mzima, lakini kuna chombo tumekiona kinaingia na jamaa. Kwenda kuulizwa huyu nani? Asema dada yangu. Huyu ulikuwa ni uongo. Ulikuwa ni uongo kweli? Kuna sifa ya mtume anakuwa mwongo? Haukuwa uongo, ule ulikuwa ni ukweli. Ulikuwa ni ukweli ule, haukuwa ni uongo. Hilo darasa jingine tukifika kwenye hiyo aya, kwa nini Nabii Ibrahim alifanya hivyo? Tangia hauku mtume, inaziwilika kwa mitume kuwa na sifa ya nini? Ya uongo. Ni haramu.
Alayhim salam.
Na
Nasema alayhim salam, amani ya Mungu.
kwa hiyo alisema vile, hakusema uongo. Alikuwa anasema yale maneno ili kuwapa yakini kwamba nyinyi mnachofikiria sicho. Hebu fikirieni hivi. Tutakuja kwenye vitabu kauli. Kauli inaweza kusemwa kwa maana ya dhahiri, lakini uhalisia wa ndani ikawa si dhahiri. Viko vitu vya namna hiyo. Na ndiyo maana hata watu wa lugha wanasema hufikia mahala sentesi ikatajwa kwa mafuuli, lakini mafuuli akawa ndiyo nani? Ndiyo faili wa sentesi ile. Kwa yale maneno yale yalikuwa na msingi mkubwa sana. Haya, leo tutaishia darasa letu hapo. Tukiwa uhai na salama, kesho tutaeleza aina za ukweli. Aina za ukweli, alafu tujipime, tunao ukweli?
Kwa hiyo tanwini yake ukweli ukoje au ni nini?
Hii ni ukweli ukoje au ni nini? Ukweli ni nini? Ukweli ni jihadi, ukweli ni upanga wa Mungu, ukweli ni nini? Ukweli uko hivi. Kwa sababu usifikirie ukweli ni maneno tu, tutakuja kuona aina za ukweli. Mpaka kuna asidqul hali, kuna ukweli unaitwa hali, ukweli unaitwa hali. Kwa hiyo sio eti kusema tu kama mtu akisema uongo huyo sio mkweli. Ndio, kuna sidqul hadithi, kuna ukweli wa maneno upo, lakini pia kuna ukweli wa hali, kuna ukweli wa muamala, kuna ukweli wa azmu, kuna hivi. Mimi hapa ninafundisha ili watu waseme kwamba huyu bwana anadadavua bwana, huyu bwana ndio nafundishia hivi. Kwa hiyo mimi ni muongo kwa hali yangu. Na ndio kiyama wataletwa watu watatu kuingia motoni. Wa kwanza kabisa ataletwa mtu aliyopigana jihadi hasasa, taambiwa nenda motoni. Ya Rabbi, mimi sasa jihadi zangu. Asema wewe ulipigana ili watu waseme shujaa, na walishasema, wewe ulishalipwa, ingia tu. Ataletwa mtu mwenye mapesa aliyotoa sadaka nyingi, taambiwa nenda motoni. Mimi nitoa, anasema ulitoa, lakini hazina uzito, kwa sababu ulitoa ili watu waseme huyu jamani mtoaji. Na ataletwa mwanachuoni, wewe ulifundisha ili watu waseme hadha alim, bwana mjuzi bwana. Kwa ni kwa kuna sidqul hali. Imamu unatuswalisha hapa, umesikia kiraa cha leo? Siqa hiyo, siqa hiyo. Siqa ndio kama yule mtu alikuwa anasali Allahu akbar, watu wanasema huyu bwana ana khushu sana kwenye swala. Sala ya bwana mpaka inatamanisha. Akaambia sio sala tuna leo nimefunga pia nasoma. Na yaani hivyo watu wataka kusifiwa. Wako watu wa namna hiyo.
Lakini Sheikh, pia watu wa lugha basi wanasema an-naat
Tatba'u manuta.
tatba'u.
Sifa inamfuata mtu mwenye kusifiwa. Sasa ukiona mtu anapenda kusifiwa, ujue vitendo vyake vyote ni hivyo hivyo. Somo letu leo linaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Sio swali, sio swali.
Naam, sio swali.
Naomba haya maelezo ya ukweli haya sita uyarudie ile kwa haraka haraka tu.
Yepi?
Hii maana ya sidiki.
Aha. Ukweli. Ukweli ndio ndugu wa tauhidi. Ni sawa eh? Ukweli ndio ndugu wa tauhidi. Ya pili, ukweli ni fardhi ya muda wote, ni fardhi inayodumu. Kwa hiyo sala ukisali muda unatoka kwenye sala, lakini ukweli ukiwa ni mkweli kila wakati unaandikiwa thawabu kwamba wewe uko kwenye fardhi. Ya tatu, ukweli humpa mkweli, ukweli humpa mkweli utamu wa ibada, utisho wa kuogopewa na uzuri wa maono sahihi. Inayofuata, ukweli ndio upanga wa Mwenyezi Mungu duniani. Haukutani ukweli huo na jambo la batili isipokuwa utalikata. Ukweli ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaposema ukweli, na ndiyo maana wanasema na hapa mbele ya mahakama utasema si ukweli, ukweli tupu, Mungu nisaidie. Ukweli ndio unafanya mpaka sheria ifanye kazi. Lakini ukweli ndio wema wote.